Gavana wa Migori Okoth Obado ameendelea kujipata pabaya huku sasa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC ikielekea mahakamani kutafuta ombi la kutwaa mali yake. Katika kesi iliyowasilishwa mahakamani, EACC imemshtaki Obado na wanawe wanne, wandani wake na zaidi ya kampuni 16 huku ikipania kukusanya zaidi ya shilingi milioni 73. Nimrod Taabu na taarifa hiyo kwa kina.
Migori Zachary Okoth Obado ametajwa katika kesi hiyo akiwa pamoja na wanawe Evelyn Adhiambo Zachary, Dan Achola Okoth, Scarlett Susan Okoth na Jerry Zachary Okoth kama watu ambao wanastahili kurudisha pesa na mali ya umma ambao wanadaiwa kunyakua. Wengine waliotajwa ni Jared Peter Odoyo Oluoch Kwaga pamoja na kampuni 13 tofauti ambazo washukiwa wamehusishwa na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 73. EACC inasema imepokea ushahidi wa kutosha kuwa wahusika walitumia watu wengine kusajili kampuni tofauti kwa lengo la kupewa zabuni za kaunti ya Migori. Kwa kufanya hivyo, Obado anadaiwa kunufaika moja kwa moja kupitia zabuni hizo kupitia malipo yake na njia za ulaghai, ikiwemo kulipiwa karo ya vyuo vikuu vya wanawe waliokuwa wakisoma ughaibuni. EACC imeafiki kuwa zaidi ya shilingi milioni 73 zilipotea kupitia utoaji zabuni bila kufuata sheria, ambapo wahusika 7 hadi 19 wametiwa lawamani. Zaidi ya shilingi milioni 38 zilitumiwa kuwalipia washukiwa watatu karo ya vyuo vikuu, huku sehemu ya fedha hizo ikitumiwa kununua magari mawili aina ya Land Cruiser nambari za usajili KCK 997W na nyingine KCK 722B. Magari hayo yalisajiliwa kwa majina ya Dan Achola Okoth na Oliver Okeno Okoth. EACC inasema kuwa ina ushahidi kuwa zaidi ya shilingi milioni 34 nyingine zililipwa kwa hazina ya Kenya Power Pension Fund kwa ajili ya kununua nyumba kwenye kipande cha ardhi. Ununuzi wa kipande hicho cha ardhi pamoja na nyumba ulifanywa na Jared Odoyo Oluoch, lakini anayekusanya kodi katika nyumba hiyo ni Evelyn Adhiambo Zachary. Kulingana na EACC, washukiwa wote sita walifungua kampuni 13 kwa lengo la kuzitumia kufuja fedha za kaunti ya Migori. Aidha, kampuni zilizofunguliwa zilitumika kuwasilisha fedha kwa mshukiwa mkuu kupitia wanawe, jamaa zake na marafiki. Sasa EACC inashikilia kuwa kwa vile washukiwa walitumia wizi kujinufaisha, ni sharti mali husika na fedha katika akaunti tofauti zichukuliwe. EACC inataka akaunti za washukiwa zisimamishwe. EACC vilevile inahofia kuwa pasi na kufanya hivyo, basi washukiwa wanaweza kuuza mali hiyo au kuihamisha kwa watu wengine kwa siri na kuficha uhalifu wao. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.